Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, mola mkarimu mwingi wa rehma, sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na sahaba kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaokuwa tayari kufuata nyayo na mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia aliyotuachia Mtume hadi siku mwisho. Allah tujalie sote miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anavyotaka na anachagua na kutukuza anachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu saba na akachagua mbingu ya saba kuwa ni bora kuliko mbingu zote sita zilizobaki. Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba malaika wengi sana, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa yeye, na katika hao akawachagua malaika watatu kuwa ni bora kuliko wengine, na hao ni Jibril na Mikail na Israfil. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba binadamu, idadi yao yeye ndio anaijua, na katika binadamu akawachagua manabii na mitume, na katika mitume ni wengi pia na manabii ni wengi. Allah akawachagua watano kuwa ni bora kuliko wengine, na hao watano ni Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad alayhim salatu wassalam, ambao tunawaita ulul azmi. Na katika hao watano Allah akawachagua wawili kuwa ni bora kuliko watatu, na akasema ndio anawapenda sana kuliko wengine, na hao wawili ni Khalilullah Ibrahim wa Khalilullah Muhammadin alayhim salatu wassalam. Ni nabii kipenzi wa Allah Ibrahim na kipenzi chake Muhammad. Na katika hao wawili Allah akamchagua na kumtukuza Muhammad kuwa ni bora kuliko Ibrahim. Allah akaumba miji na akachagua kuwa mji wa Makka ni bora kuliko miji mingine. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba miezi 12 ya mwaka mzima. Katika miezi 12 akachagua kwamba miezi minne ndiyo ni bora kuliko mingine ambayo ni miezi mitukufu kama inavyojulikana, na hiyo ni mwezi wa Muharram wa kwanza na mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa saba na mwezi wa Dhulqaada huyo ambao tumo ambao ni mwezi wa 11 na mwezi wa Dhulhijja, Allah tujalie tuudiriki, ambao ni mwezi wa 12 kwa taratibu ya miezi ya Kiislamu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaumba masiku ya mwaka mzima kuwa ni siku 365. Katika siku hizo 365 Allah subhanahu wa ta'ala akachagua masiku 10 kuwa ni bora kuliko masiku 10 mengine ya mwaka mzima, na hayo masiku 10 Allah akayagawa mara mbili, michana 10 ya mwezi wa Dhulhijja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 ni bora kuliko michana mingine ya masiku yote yaliyobaki katika mwaka mzima, na mausiku yale mausiku 10 ya 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa 9 kwa taratibu ya miezi ya Kiislamu kuwa ni bora kuliko mausiku mengine yote. Ndugu zangu Waislamu, ukumbusho wangu kwenu bila kuisahau nafsi yangu, Allah akitujalia tutadiriki masiku 10 bora ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ambayo Allah aliyaapia pale aliposema walfajr wa layali al-ashr. Allah anaapa kwa wakati wa alfajiri na anaapia masiku 10. Na Mwenyezi Mungu ni mtukufu, na Mwenyezi Mungu haapii isipokuwa kitukufu, na Mwenyezi Mungu anayo haki ya kuapia chochote katika vile alivyoviumba, lakini sisi viumbe hatuna haki ya kuapia isipokuwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala au moja miongoni mwa sifa zake zilizothibiti. Watu wengi huwa wanatuuliza swali, ni kwa nini masiku 10 ya mwanzoni mwa mwezi wa Dhulhijja ni bora na yanapewa kipaumbele? Majibu ni haya yafuatayo. Sababu ziko nyingi, lakini nitakukusanyia mimi kwenye sababu kama 5 au 6. Sababu ya kwanza, aksama Allahu biha fil Qur'anil Karim, yale masiku 10 ya mwanzoni wa mwezi wa Dhulhijja ni bora kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia ndani ya Qur'ani katika aya ya pili katika suratu Al-Fajr aliposema Allah, Wa layalil ashri, na kwa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mtukufu kama tulivyosema, na hapii isipokuwa kitukufu. Hiyo ikaonyesha moja kwa moja kwamba ile masiku ni bora, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapia. Sababu ya pili wakazungumza maulama wakasema, liannaha afdal ayami dunia, yale masiku 10 ndiyo masiku bora kuliko masiku mengine ya mwaka mzima katika dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu iko hadithi sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama inayozungumzia hivyo. Alisema Mtume, ma min ayamin alamalu salih fihinna ahabu ila Allah min hadhihi alayami alashr. Qalu ya Rasulullah wala aljihada fi sabilillah? Qala wala aljihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi thumma lam yarji min dhalika bishay. Mtume alisema hakuna siku katika masiku ya mwaka mzima matendo mema anayotenda ndani mja Allah anayapenda na kuyalipa maradufu zaidi ya yale anayoyatenda mja katika 10 hilo la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Maswahaba wakastaajabu, wakamwambia Mtume, hata yale mema atakayoyatenda ambayo ni jihadi, na tufunza jihadi kuwa ni bora kuliko masiku mengine. Mtume akasema hata jihadi kama ataitenda kwenye miezi mingine haishindi mema ambayo mtu anaitenda katika 10 hizo za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja, isipokuwa kama mtu ataenda jihadi akajitolea yeye akapambana na akawa ameenda na mali yake, kisha akafa shahidi baada ya kuwa na mali yake yote imetumika kwenye jihadi, akawa amepoteza vitu viwili, uhai wake na mali yake. Huyo ndio atamshinda yule atakayekuwa ametenda mema katika masiku haya 10. La tatu ni kwamba anna al-amala saliha fiha ahabbu ila Allah. Bila shaka kinachokuja kuthibitisha kwamba yale masiku ni bora, masiku ya mwanzo mwezi wa Dhulhijja, ni hiyo kauli ya Mtume aliposema ahabbu ila Allah, ismu tafdhil, kwamba matendo mema ndani mwa Mungu anayapenda zaidi, na hiyo ni kuonesha kwamba bila shaka ile masiku ni masiku bora, na ndio maana Mwenyezi Mungu anapenda. La nne ambalo ndio kubwa zaidi, maulama wakatuambia ijtimaa ummahati alibadat, kwa kuwa ibada kubwa kubwa kama zote au nyingi, ukichunguza kwa akili ya kuelewa utakuta zote zinakusanyika mwa hayo masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, ikiwemo ibada ya sala. 10 la mwanzo watu wanasali kama kawaida, sala za faradhi na sala za sunna watu wanasali. Inaingia pia swaumu, watu wanafunga zile siku 9 kuanzia tarehe 1 mpaka 9, kinyume cha mahujaji. Na vile vile wasiofunga siku 9 wanahimizana na wanatekeleza ibada ya kufunga tarehe 9 ambayo ni yaumu Arafa. Kubwa zaidi as-sadaqa, kwa kuwa ni masiku yanapatikanika katika mwezi wa Dhulhijja na ni mwezi wa 12, kwa lugha nyingine ni mwisho wa mwaka, ndio mwezi wakati watu wanajitolea sana, na hasa zaka, yani zakatul mali. Na kubwa zaidi ndio mwezi ndani inafanyika hija, kwa sababu hija inaanza tarehe 8 ya mwezi huyo wa Dhulhijja ambayo ni katika 10 la mwanzo mpaka tarehe 13. Na sio tu hayo, watu wanasoma Qur'ani, watu wanafanya tahlil, hasa mahujaji kule, la ilaha illa Allah mkinywa chao haitoki, alhamdulillah haitoki, Allahu akbar haitoki, talbia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Anatajwa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukichunguza kwa makini utakuta katika siku 10 hizo ibada kama zote zimo. Qur'ani inasomwa, dhikri inafanyika, saumu watu wanafunga kama tulivyosema, sala zinafanyika, sadaka watu wanatoa sana, na ikiwemo pia sio tu hilo, mpaka zaka, kwa kuwa ni mwisho wa mwaka wanatoa, bali hata ibada ya kuchinja kwenye tarehe 10 ile watu wanachinja, ambayo ni siku ya kuchinja, na ndio maana hiyo inafanyika. Na isitoshi, katika ibada kubwa, dua ni moja miongoni mwa ibada kubwa. Siku ya Arafa ile kwa mahujaji kule wamekaa kwenye bonde la Arafa wanaomba. Kwa hiyo kwa kuwa aina zote za ibada zinakusanyika katika 10 lile la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, hiyo ni moja miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea makumi bora. Na la mwisho kabisa ni kwa sababu ndanimo kuna siku ya Arafa, siku ambayo imethibiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawafutia kwa idadi kubwa wengi kuwatoa majina yao katika moto wa Jahannam, wale ambao walikuwa wameshaorodheshwa. Allah tujalie tuweze kudiriki masiku hayo. Na vile vile Na la mwisho kabisa kwa kumalizia ni kwamba ndani ya siku hizo 10 inapatikanika siku ile ya kuchinja ambayo ni siku ya laidi kubwa, wanaita watoto, siku ya hija kubwa, na inakuwa ni siku bora. Allah tujalie tuweze kudiriki. Ndugu yangu.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.